Kono hapa. One and two.
Zoezi hilo lililoanza katika kaunti ndogo 16 nchini kote linadhamiria kuandikisha makurutu 2000 kujiunga na jeshi na vikosi vingine maalum.
KDF this year intends to recruit approximately 2,000 of the best young Kenyans that the community shall present for recruitment to serve as general service officers, cadets, specialist officers, servicemen, women, and constabulary.
Kaunti za Kericho na Laikipia zilikuwa baadhi ya zile ambazo jeshi lilianza shughuli za kuandikisha wanajeshi. Na kama ilivyo ada, makurutu walipitishwa katika hatua tofauti za mchujo, wengi wakishindwa kutimiza masharti yaliyohitajika.
Ukifika huko ndani unaambia ati meno yako ni chafu ama una meno zingine. Kwa sababu nataka niulize serikali, kwani meno inafanya kazi ama ni nguvu yako?
Makurutu wanahitajika kuwa wamehitimu na alama ya D au juu katika mtihani wa shule ya upili na kuwa na miaka kati ya 18 hadi 26. Idara ya jeshi pia imesema kuwa inatafuta watu wenye ujuzi kwenye nyanja za mawasiliano, elimu, ufundi wa magari na ndege. Hata hivyo, idara ya jeshi imeonya umma dhidi ya matapeli, ikihoji kuwa tayari imepokea malalamishi kutoka kwa umma wakidai hatua mwafaka zimechukuliwa kuzuia umma kutapeliwa.
Sub-county 20. We have managed to get about 130 civilians who have undergone the due process of the law.
We have
Managed to get about 130 civilians personnel who are involved process of the law in the recruitment malpractices, and also some of service personnel who are involved in line with the Kenya Defence Force malpractices and the Defence Forces standing orders in line with the Kenya Defence Force Act.
and also some of service who have undergone the due and also have been dealt with in the recruitment. Have been dealt with.
Zoezi la kuwasajili wanajeshi linatarajiwa kukamilika tarehe 18 mwezi ujao. Victor Kenani, Citizen Nipashe.